Zoezi limekwenda vizuri. Limekwenda vizuri na wagombea 12 wameweza kurejesha fomu, lakini kwa bahati mbaya mgombea mmoja wa CUF fomu ya wadhamini ilikuwa hajakamilisha kwa mkoa mmoja. Kwa hiyo hiyo inafanya fomu yake iwe batili na isiweze kuwekwa wazi kama fomu nyingine zote za ambazo zimekuja zitawekwa wazi. Kwa hiyo vyama 11 fomu zao kuanzia muda huu wa saa 11 zitakuwa zipo kwa masaa 24 ili kama kuna mgombea ana pingamizi dhidi ya fomu ya mgombea mwingine aweze kuziwasilisha.
Labda tumeshuhudia tukio lingine kidogo lileta utata la ACT Wazalendo, labda lile tukio lilikuwa vipi na maamuzi yenu yalikuwa vipi kwa tukio lile?
Swala la ACT Wazalendo ni katika fomu za wadhamini wa mikoa miwili kulikuwa hawajathibitishwa wale wadhamini kama ni wanachama wa chama chao, kwa sababu utaratibu na kwa mujibu wa zile fomu ni wadhamini kwamba kila mgombea awe na wadhamini 200 kwa kila mkoa, mikoa yote mitano ya Zanzibar, na wadhamini wale wawe ni walioandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura na wawe ni wanachama wa chama cha mgombea. Na mwongozo ambao tulitoa ili kuweza kuthibitisha kwamba wadhamini ni wanachama, lazima wawe na chama, amini wawe na kadi inayomtambulisha yeye kama ni mwanachama wa chama hicho. Sasa kwa upande wa ACT kulikuwa kuna baadhi ya wadhamini wa mgombea kwa mujibu wa kauli zao kwamba walikuwa ni wanachama lakini hawana kadi physical, kadi halisi, ila wanazo kadi ambazo wana mfumo ambao wanaweza wakathibitisha hilo, lakini bahati mbaya hawakuweza kuthibitisha kwa maafisa wetu wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya, wanasema kwamba hawakupewa fursa hiyo. Huo ndio ulikuwa utetezi wao. Kwa hiyo tume iliamua kupokea fomu hizo na kuwapa muda mpaka kesho saa 3, sababu sheria inaruhusu vile vile kama pale ambapo kuna mazingira yanaruhusu nyaraka yoyote ambayo itakiwa iambatanishwe haijaambatanishwa kumpa nafasi mgombea. Kwa hiyo tulitumia nafasi hiyo kuwapa nafasi hiyo mpaka kesho saa 3 wawe wameshakuja kuthibitisha katika njia yoyote, iwe katika mfumo au katika njia hivyo vitambulisho. Na ikifika saa 3 kesho tukishindwa kupata uthibitisho huo, basi inawezekana mgombea wao anaweza asiteuliwe kuwa mgombea wa kiti cha urais.
Kwa maana hiyo tatizo la CUF na tatizo la ACT Wazalendo ni tofauti.
Tatizo la CUF na ACT tofauti. Tatizo la ACT, wao wamekuja na form zile na wanasema wadhamini wale wapo, lakini walikuwa hawajathibitishwa tu na tume. Kwa hiyo walikuwa na fomu ambazo zimekamilika. Tatizo ni kwamba wale wadhamini hawajathibitishwa kama ni wanachama wao. Tatizo la CUF ni kwamba hata hiyo fomu ya wadhamini haijaja kabisa. Kwa hiyo zile fomu za mgombea hazijakamilika.
Kuna taarifa kwamba tume ina mpango wa kupatia wagombea hawa usafiri na wa magari, labda hilo linatokea saa vipi mwenyekiti? Ni kweli au maneno yamekuwa mengi nje?
Sasa hatua ya kufika kwenye uteuzi yote yatajulikana hapo wakati wa uteuzi. Bado hatujafika kwenye hatua ya uteuzi. Tusubiri kwenye hatua ya uteuzi, tutajua kwamba wagombea walioteuliwa ni wepi na nini na nini ambao wanastahili au wanastahili kupata na watapatiwa.